Wafuatao ni watu wanne wa kuwasamehe. Mtu wa kwanza kumsamehe ni wazazi wako. Katika makuzi, huenda walikukwaza au walikukosea. Lazima uwasamehe ili uwe na peace of mind na usonge mbele. Mtu wa pili wa kumsamehe ni nani? Ni mtu ambaye ulikuwa naye kwenye mahusiano mkaachana, mke wako, mme wako, mchumba wako, mpenzi wako, mkaachana. Acha kubeba hayo maumivu, yatakuumiza mbele. Samehe. Mtu wa tatu wa kumsamehe ni nani? Ni mtu yeyote yule ambaye amekukwaza na kukuudhi katika maisha, alikuumiza wakati fulani, kazini, ofisini, sehemu yoyote. Msamehe, songa mbele. Mtu wa nne wa kumsamehe ni nani? Ni wewe mwenyewe binafsi. Inawezekana unajilaumu sana kwa makosa ambayo umeyafanya, unajihukumu moyoni mwako, una mzigo. Tua huo mzigo, samehe hao watu wote, uwe huru, uweze kusonga mbele.
Umependa ujumbe huu?